Mila za desturi na za Kisukuma ndio hivyo kwamba mtoto wa kike alikuwa zamani ilikuwa haina maana hata kuendelea kusoma. Ilikuwa tu kwamba wanawake yani baadaye tu akiendelea kusoma wanapewa tu mimba, hamna chochote kinachofanyika. Ndio maana walikuwa wanalazimishwa tu kwamba lazima uolewe. Mimi kwangu ilikuwa hivyo, nilikuwa nasoma, baadaye tena nikapata mchumba, ndio akaja kuchumbia pale nyumbani, nikaambiwa shule uache kusoma uolewe.
Tukavifanya sisi wenyewe tu kwa haraka haraka tunajipangia tufanye.
Mila hizo inatakiwa tu kwamba labda tulikuwa tunapenda tu, tulikuwa tunaona tu kwamba ni kitu cha kawaida tu, wala si hazina madhara. Sasa hivi ndio tunaelekea kuzijua kwamba ndio kumbe zina madhara mbeleni.
Katika mila zetu za Kisukuma, kwanza kusomesha watoto hilo huwaga halipo. So tunategemea mtoto akimaliza tu darasa la saba, kama ni wa kike, hata kama amefaulu namna gani, lengo letu ni kuozesha. Huwaga tunaozesha akisha maliza tu darasa la saba. Alafu katika mila zetu za Kisukuma, katika familia mwanaume huwaga ni mkubwa. Sijui tumefuata nani kama ilivyoandikwa Biblia. Biblia imeandikwa mwanamke atatawaliwa. Ndio maana mila zetu za Kisukuma wanawake tunawatawala.
Mila na desturi ya Kisukuma, ukizaa mtoto wa kike mwenzako anahesabu kama vile ni kitega uchumi. Ndio maana hajalishi umri gani yule mtoto, hajalishi kwamba amefikia umri wa kuolewa, akipatikana wa kumoa, hawajalishi kabisa swala umri, ataolewa tu. Ndio maana unakuta watoto wengine wanaachishwa hata shule ili afanye nini? Aolewe. Kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kitega uchumi binti wa kike katika mila na desturi za Kisukuma.
Wengine wapo, inategemea na familia hiyo ikoje. Wapo nao unalazimishwa kabisa, kama wewe bado binti mdogo unasema mimi nahitaji ng'ombe tu. Kweli wanachukua ng'ombe, kumbe binti alikuwa bado hajafikia umri wa kufanyaje, wa kuolewa. Hata vijana wapo wanaolazimishwa kuoa bado mdogo, hajafikia umri wa kuoa. Na labda tufanye mfano, kijana unamwambia aoe bado ana miaka 15, kijana atamiliki heri mwanamke? Sio kwamba wewe mzazi tena unakuwa na kazi ya kuwa na wamiliki wote, kijana na mke wake.
Ikawa kama ni lazima sasa nisipofanya nitakuwa na mdharau mzazi wangu. Kwa sisi ni mikakati ipi ambayo tunahakikisha tunaifuata ili kuhakikisha hizi mila na desturi ambazo zinawakandamiza hawa watoto na kina mama zinakoma kabisa, yani zinakwisha kabisa?
Kwenye nguvu ya kufanya maamuzi na nafasi, kuna kitu hakiko sawa kati ya wanawake na wanaume. Lazima tuondoke hapa tumekubaliana kipi tufanye tukarekebishe mambo yawe sawa pande zote mbili.